Inakuwaje?
Salama, samahani, naomba kuuliza. Maana nilikuwa naelekea huko Mbago ya Zigula. Sasa nimepotea hapa hata sielewi ninaingilia wapi.
Ah, ndio kupelekea Mbago ya Zigula.
Eh.
Sasa sikiliza nikwambie sasa. Mbago ya Zigula mbali. Alafu yapo Pokorogwe hapa. Sijui unanielewa? Sasa mimi nikisema kama nikuelekeze, wewe huwezi kufika, lazima utapotea. Sasa cha kukusaidia wewe, inabidi mimi nikutoe mpaka mbele na nikakuonyeshe njia ya Mbago ya Zigula. Sawa?
Sawa.
Yaani kama ningekuwa na uwezo namna gani leo ungesizi hapa. Kutokana na mazingira yangu leo huwezi kubaki hapa, twenzetu.
Aya.
Umuhimu wa hili shamba. Nataka tupate uhalali wake.
Shamba kama nilivyowaambia, shamba ni hili hapa hili. Shamba liko vizuri kidogo. Yaani kutoka hapa ulipo wewe mpaka bondeni hapo. Yaani jumla na kuendelea huko, yaani kwa jumla kuna nia kama tatu hivi.
Bondeni kule chini.
Kule bondeni.
Na huku ile mikoroshi na minazi ile na miembe.
Hivyo ndani huko shamba.
Wife, ni eneo zuri.
Eneo zuri. Eneo zuri mume wangu, mimi nimelipenda.
Sawa, sasa ili tumalizane kisheria inabidi tupeleke kwa mhusika mwenye shamba. Baada ya hapo tuende katika ofisi ya serikali ya vitongoji na vijiji tuandikishiane tupate kulipana. Unajua hivi vitu lazima viende kisheria.
Kwa leo ninakuwa na kazi nyumbani na dharura kidogo. Unajua mimi binadamu.
Ndio.
Nadhani nitapeleka kesho.
Kesho.
Kesho. Kesho uhakika.
Wife, vipi kesho?
Sio mbaya kwa sababu na sisi tumetoka kwa mwenyeji wetu. Kwa hiyo ni vyema tukamshirikisha kuhusu hili swala. Kwa hiyo kesho tuje kulimaliza.
Sasa kesho usiende kufungua saluni yako.
Hapana, sitaweza kufungua kwa sababu mimi nimelipenda ile eneo, ni pazuri. Ni pazuri.
Haya bwana, sisi tumekubaliana. Mradi Malkia akasema mimi sina jipya. Siwezi kupinga.
Kabisa.
Sawa mzee wangu. Karibuni.
Asante.
Ah.
Ile mayele. Katika kama yele. Ha. Safi safi sana. Shemeji langu Somo. Somo. Ah.
Mke wangu nisikilize mimi. Yule kapo mimi namjua vizuri sana. Ni swaiba wangu tokea utotoni. Haya ndo maamuzi yangu. Bwana Mudi.
Naam mzee.
Mimi nimesema tumeshakubaliana na mke wangu.
Ndio.
Shamba sisi tutanunua. Hizo habari anazotuletea yule bwana yule, sijui za uchawi, sijui za nini, sisi hatuzielewi. Mimi wewe nakuamini, wewe ndo dalali hapa.
Kwanza ananiambia mimi mambo yote nikamchotee maji, ndio utaratibu wa huku kuwachotea wanakijiji maji. Mimi mtoto wa mjini, mambo ya kuchota maji visimani wapi na wapi na mimi.
Sikiliza wife. Yule tokea shule, mimi nimesoma naye. Tokea shule mambo yake ndo vile vile. Ya ajabu ajabu ajabu. Mudi, inawezekana nyinyi mnaishi yule mzee mchawi. Sasa tusiandikie watu. Pesa ipo, twende kijijini.
Sasa mbona nikaja nyuma naye katome na nakuelekeza.
Ah, sawa, samahani kaka.
Ukipita kulia unaelekea Mbago ya Zigula. Na ukipita kushoto unaelekea Mbago ya Zigula kule chini kule.
Aha, kwa hiyo hapo bondeni ndio mwanzo wa Mbago ya Zigula.
Ehe. Sasa nyinyi wa Tanzania mna kawaida moja. Na hiyo yenyewe ndo kawaida yenu. Mnaulizaga bure bure. Ila kwa Ngadu akili sifuri sura mama mfalme Masela kunaga kitu cha bure. Hata kaunipoze ni sema.
Mimi hapa nakupa nini? Mbona sina chochote cha
Afu mimi akikuangalia kama unacho cha kunigia mimi unaambia wewe una maana yake ndo nini sasa?
yetu kakaangu.
Haina noma. Mimi ni kwamba nisaidie na utanisaidia. Mimi si nishakusaidia. Ila wewe cha kunisaidia mimi unasema huna, si ndo maana yake? Isipokuwa mimi cha kukusaidia wewe ndo ninacho. Sasa ngoja mimi nijisaidie mwenyewe. Mambo sio yenyewe.
Yes, mbona sio nani?
Sasa sikiliza nikwambie. Nisikilize kwa makini. Huko unapokwenda kokote nenda kawaambia nimekutana na Ngadu akili sifuri sura ya mama mfalme wa Masela. Mfalme wa Masela. Sapa! Unakuja tu kulipia utaki kulipendo Korogwe, mimi nakwambia hii ndo Korogwe. Na nenda kawaambia nimekutana na Ngadu akili sifuri sura ya mama mfalme wa Masela. Unauliza uliza watu wote.
Wajukuu zangu, nimewaiteni hapa kwa jambo moja tu.
Bibi.
Hivi nyinyi kila siku niwaletee nini? Hii mtaniletea
Bibi. Mimi si umeniweka kwa mlinzi bibi. Kutoka Kisiju mpaka huku Tanga bibi jamani. Si umeniweka kwa mlinzi. Nikupe nini tena bibi?
Bibi. Mimi hapa mimi nilichokiona. Nyama ambayo kwamba ipo karibu yetu yangekewa.
lini? Ngekewa mjukuu wake kapu yule. Yule muache kama alivyo. Nitamkomesha yule mtoto kidogo kidogo.
Sasa hapa kwa kuangalia angalia kuna mkaka majuzi mimi natoka zangu kisimani. Kanisimamisha ananitaka. Mwenyewe anajiita mganga nyeto.
Yaani siku zote, lakini leo umeongea neno la maana. Yule mtoto simuachi. Lazima tule nyama.
Na alikuwa mweusi vile.
Sasa nikwambie ni kitu. Kule shamba. Kwenye ile shamba lole mjukuu wangu tulomla nyama yule.
Ah, yule.
Wamekuja watu kutoka mjini. Tunataka shamba. Niliwatokea tu ghafla pap. Wametawanyika. Fanya masiara na mimi.
Bibi kiboko.
Haja kujua bibi yule.
Sasa leo mjumbe kazi anayo. Lazima akalime.
Hey!
Ah, bibi hapo umetisha.
Bibi hatari.
Nendeni mkafanye shughuli zenu.
Haya bibi.
Haya bibi.
Jamani, watoto wadogo. Haya bibi, mnachekelea.
Wewe unakaa wapi wewe? Hapa kijijini, umeelewa? Afu mimi nimekupenda wewe.
Nampende mama.
Ah.
Ndio wa kwanza kupenda.
Wajifanya mondi au vipi? Sikia wewe, mimi huko mjini nimekaa sana. Alafu huko mimi Freemason. Umeelewa?
Una Freemason gani wewe?
Na Freemason gani?
Freemason anavaa shanga shingoni.
Wewe Freemason siku hizi wana mambo ya makacha. Wafahamu mchezo. Mimi nimekuja kijijini huku nimetimba huku kwa sababu ya warembo kama nyinyi. Umeelewa?
Na hizo socks nazo.
Socks zimvae.
Shule ya wapi hiyo?
Mimi nikwambie wewe. Wewe haribu utakosa mume ujue.
Kwa umume gani uliokuwa nao mtu mwenyewe unaeboebo. Tena zimechoka.
Ah, sasa usije kumponda mtu basi usiseme ukweli.
Anenda huko uso umekukauka. Unakula na ndimu wewe.
Alafu unajua una kashfa. Alafu nikwambie kitu kimoja. Mimi babu yangu ana mali kichizi. Ana minazi, ana nini? Kwanza safi safi sana kuona mwanamke kama wewe. Sasa wewe lemba tu.
Katafute za kwako.
Hivyo Tanzania kama ulivyo hivyo mashavu yako kama Muhimbili alivyo. Nani atakuacha?
Ah, kwenda huko. Shingo haina nyama kama mpira wa mavi.
Usimwambie mtu ukweli bwana, ndo nini? Sio vizuri. Unajua ukimkashifu mtu usimwambie ukweli.
Hebu nenda huko.
Inabidi tu ulime mashamba.
Nenda.
Lima shamba tu kijijini.
Hauna lolote, nikalime shamba la nini? Usilime wewe ulokauka nikalime mimi.
Unalima tu shamba huko fresh. Shamba upate mazao.
We mtoto wewe hutaki la kusikia, unataka la kuliona eh?
Naitwa huko.
Na nitakuonyesha mwaka huu.
Mizimu, mizimu, mizimu. Nimekuja pale kichuguni kwenu na matatizo kuhusu ngekea wangu huyo. Ngekea wangu matatizo, wamempiga chuma cha mdomo haongei. Hivyo basi nyinyi ndio kila kitu hapa. Nimekuja juu hapa, naomba msaada wenu kuhusu kijana wangu. Sina mwingine zaidi ya nyinyi. Nyinyi ndio kila kitu mnaweza kufanya hiko. Naomba tafadhali sana. Kichuguu kiko juu, basi na sisi tuwe juu kama kichuguu. Mganga Nyeto nalia mie, nalia ukiwa sina mwana. Mganga Nyeto nalia mie, nalia ukiwa sina mwana. Ya. Dawile mama dawile. Oh, dawile mama dawile.
Kuanzia hapo.
Nyosha mkono huu. Nyosha mabega yako juu. Sawa. Mganga Nyeto nalia mie, nalia ugumba sina mwana. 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 Mizimu, nafungwa kamba hii na mdomo wako ufunguke. Sawa. Tulia kijana wangu, kila kitu kwenda sawa. Sawa. Sawa, nyosha mikono yako hiyo. Na huku. Sawa. Sawa. Sawa, tulia sasa. Hapo ndo utajua plani yangu, uchawi wa plani B hiyo. Unaongea leo leo. Mama Dawile. Washa washa. Washa washa.
Naam.
Sawa. Sawa. Nadhani hapo uko vizuri, sawa?
Nipo vizuri.
Uko vizuri eh? Mizimu, asanteni sana. Nimefanikisha katika hili jambo kumwokoa ndugu yangu.
Kuwe hatari wewe.
Tulia.
Ah, macho ataniua hawa.
Nyanyuka tondoke. Oh, mganga Nyeto nalia mie, nalia huko. Nyeto nalia mie, nalia huko.
Hapa kijijini kwetu hapa mei kitu